Wiki iliyopita AyoTV pamoja na millardayo.com tuliripoti taarifa za kijana mmoja ambaye anadaiwa kufukua kaburi la baba yake ili aweze kuchukua blanketi, na baba yake anadaiwa alifariki miaka 6 iliyopita. Mama mzazi akazungumza, kijana huyo ni kweli alifukua kaburi na kuchukua baadhi ya vitu na kuviweka kwenye sanduku lake. Sasa wakati jeshi la polisi likiwa linafanya taratibu za kumpeleka mahakamani, kijana yule inadaiwa kwamba alikimbia kwenye ile mahabusu na kutokomea kusikojulikana. Je, jeshi la polisi walimkamata au nini kilitokea? Kwenye hii exclusive kutoka AyoTV pamoja na millardayo.com, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Issa akakubali kueleza kila kitu mpaka hatua ambayo wamefikia. Hii ni AyoTV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, naitwa Godfrey Thomas.
La mtu aliyefukua kaburi huyu mwenye jina la Joseph Saluni. Kijana huyu alikuwa mikononi mwa polisi na siku anapelekwa mahakamani, kijana huyu aliweza kuwatoroka polisi pale mahakamani, lakini kesho yake alikamatwa. Na cha ajabu zaidi, alipokamatwa huyu kijana alikutwa kwenye kaburi lile lile akiwa bado adhima yake ya kutafuta blanketi ilikuwa inaendelea. Na alipofikishwa kituo cha polisi tarehe 24 mwezi wa 5 alifikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Siha, na kijana huyu aliposomewa shtaka aliitika jina lake na baadaye alikaa kimya, na alipoulizwa kijana huyu alionyesha ishara za kukiri kosa lake, na kijana huyu tunavyoongea mpaka sasa hivi amehukumiwa kwenda jela miezi 6, na mpaka sasa hivi kijana huyu ni mfungwa kwa kosa alilokuwa amelifanya. Mazingira aliyokimbia, alikimbia akiwa kwenye mahabusu ambayo amepelekwa ili asomewe shtaka eneo la mahakama. Polisi waliokuwa naye ndiyo aliyetorokwa na huyu, na juhudi zilifanyika ndipo alipokamatwa kesho yake.
Na alikamatwa
Alikamatwa eneo la kwao kule kule, na ni sehemu ya kaburi lile lile ambalo aliyekuwa anajaribu kutafuta ile blanketi. Alikuwa bado ana azma ya kusema hajalipata na alikuwa anataka kuendelea kufukua tena. Kwa hali kama hiyo, hata sisi taarifa tulizipata kutoka kwa Wasamaria wema na jeshi la polisi lilienda pale. Na mama huyu ana hofu kwa sababu kijana huyu hata ukamataji wake ulikuwa una matatizo. Alibeba panga baada ya kukutwa eneo lile na wananchi hawakuweza kumkamata. Baadaye lakini walimzingira na kumkamata. Na ni kweli huyu kijana ni tishio, na ndiyo maana alipofikishwa mahakamani tu kusomewa shtaka na kifungo moja kwa moja hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi tunamwangalia kama ataendelea kuwa ana akili ambayo sio nzuri, kuna taratibu zingine za kisheria ambazo zitatumika. Kweli huyu kijana ni hofu na ni tishio katika familia yake, hata mama yake akiyasema hayo ni mambo ambayo tunakubaliana kabisa.